VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yes bana, jana yako ilikuwaje na leo umemkaje? Hatimaye leo kwenye best interview nipo maeneo ya Tofauti, nipo na kocha wa Regideso Bito. Najua jana tufanya interview na kocha wa Regide wa RM Bingwa akazungumza moja wapo maneno ambayo tunataka tufahamu kupitia kwa kocha wa Regideso Bito. Mimi kwa mimi tusoa hapo ziara Mr. Kabrani Kadogo, nyuma kamera si mwingine ni mwanangu wa faida. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe na shika comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tuondoke duniani, chao. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, inakuwaje?
Amerika power sijui.
Basi tunamshukuru Mungu tuko fresh.
Asubuhi ya leo umeamkaje kwanza?
Asubuhi leo ilikuwa njema sana kwangu mpaka muda huu niko fresh.
Sio.
Ndio.
Ya vipi? Tuje swali nini kumshukuru Allah kwa kuona pumzi tena?
Hiyo ni kawaida, usha swali, ushatoka mazoezini mpaka tumefika muda huu, ushapata bafu, tumetulia tulia tu sasa. Tunaangalia mazingira mengine tunafanyaje.
Bafu waga ni asubuhi tu kila siku.
Ya mchana muda wote, bafu ni muda wote unapiga tu, sio asubuhi hapana.
Asubuhi mazoezi je?
Mazoezi tunafanya asubuhi tu.
Asubuhi kila siku.
Ndio.
Sio. Unajua kocha, labda wengi ndo mara kwanza kuona kwenye screen za VibrationTV ama kwenye kompyuta zao. Vipi? Tunakuita kwa jina gani ama unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Adamu Hamisi. Ya ndo majina yangu Adamu Hamisi Swedi ndo jina langu. Na ni mkazi wa kijiji cha Oani, ndo nyumbani kabisa. Ya.
Almaarufu kama nani?
Maarufu kama Adamu, kama kocha tu Adamu.
Yaani kama kocha Adamu. Kuna jina lingine la utani nini ambao wachezaji wako wanakutania nini?
Ya ndio. Hamna, mimi sina jina utani bana. Maana mimi mambo mengi ya nani ya vijana vijana mimi sinaga navyo sana.
Kwa nini sasa?
Si fibokege sana kwa sababu ni vitu vya kawaida. Naona ni vijana wamekuja watoto 2000 na kwa ni muda wote kwenye media, kwenye mtandao nini, mimi sikuwa mambo kama hayo.
Kwa vitu ambavyo waga uvifagili sana.
Hamna, mimi niko tu simple kama watu wengine.
Sio. Unajua kocha, kuna mmoja wa chimbuko ambaye tunataka tufahamu vipi ilikuwaje kwanza mpaka ukaingia kwenye ukocha kwanza wa Regideso Bito.
Ya mimi niseme tu nilianza, nilikuwa mchezaji wa timu ya Lion Dika japo zamani nikacheza boli. Baada ya hapo timu ya kijiji chetu ikanikubali, dogo abidi upande kwenye timu ya nyumbani, nikaja kwenye Regideso. So nikacheza mpira kweli, Mungu akanisaidia. Nilifanya mengi vizuri sana. Tulianza mwanzo daraja la pili mpaka tukapandisha timu daraja la kwanza. Mpaka nikafikia mwisho wa siku tukafika final. Final sisi na Alliance tukachukua ubingwa. Ikabidi mimi niache. Nikaenda kwenye timu ya R1. R1 mimi nilichezea.
Umechezea wapi?
Nilicheza R1.
Yeah.
Nikacheza msimu mmoja hivi kama msimu miwili hivi. Baadaye nikapata hitilafu ya mguu, ikabidi niviache. Lakini kwa kuwa nilikuwa napenda sana soka, ikabidi nisomee. Ya kule kulikuwa mafunzo, mwalimu wetu anaitwa Karim, ni mwalimu pale wa makocha, ikabidi tuende pale akatuelekeza moja mbili tatu, tukafuata kile ambacho alikuwa anaelekeza, nilikuwa nakifuata vizuri. Ya mwisho wa siku ikabidi niwe kocha wa timu ya Lion Dika. Na tusoma mwa vupu, nianze tunakwenda daraja la kwanza hapana. Mimi naanza kwanza chini niangalie kama nitaweza ama sitoweza. Nikaanza daraja la pili la Lion Dika. Hatimaye Mungu alisaidia, nilicheza mihula miwili kutima Lion Dika. Mihula miwili, mhula kwanza nikapigwa ku hatua ya 16. Mungu akasaidia hatua ya pili nikacheza mpaka final. Na Makabe City nikale mnyang'anya kombe. Daraja la pili nikachukua kombe na tunzo zangu kama mbili hapo na medali moja na tunzo ya kocha bora ninayo. Nikaona nisiishie hapo. Hapo ndoto zangu, mimi ndoto yangu hata nicheze niwe kocha wa Regideso. Kwa ndoto yangu ilitimia, ikabidi nipande kwenye timu ya Regideso. Kwa Regideso ndio msimu wangu wa kwanza. Na namshukuru Mungu. Msimu wangu wa kwanza kucheza kwa Regideso na nimefanya vizuri mpaka nifika final. Kwa hiyo jambo la kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kushukuru wazazi wangu, familia yangu, wachezaji wangu, uongozi wangu unao huko juu kama kamati, mashabiki pamoja na uongozi ambao uko Marekani. Sema tu support yao ni kubwa sana kwa upande wangu na namshukuru sana Mungu na wazidi kuwa na moyo kama wewe kutusupport.
Sio. Umesema kuwa ulikuwa mchezaji wa Leo Diko, baada hapo ukachezea kwenye upande wa Regideso Bito, ukaenda kwenye finali na Alliance akawachukua, baada hapo ukaacha. Ukaenda kusomea ukocha, ukatoka kwenye ukocha, ukaona uanze kwanza Leo Diko, baada hapo Regideso akakuchukua. Vipi, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje kwanza mpaka ukafikiria kwanza mbinu ya kuwa labda kocha?
Najua mimi kwanza mimi napenda mpira sana. Napenda mpira sana. Baada ya kupata ile maisha ya mguu wangu nikaona sasa nikikaa hivi itakuwa sio vizuri kwa sababu mimi napenda mpira. Nikaenda kwenye mamechi, na mechi naangalia makocha wanaofundisha, hata kwenye ma TV Ulaya naangalia. Sasa mimi nafuatilia sana kocha Guardiola, ndo namfuatiliaga sana. Namwangalia nini. Sasa ikanipa ule moyo na shauku. Mimi labda mimi nadhani nikaweza. Kwa nini fulani anaweza mimi nisiwezi? Nikaona hapana. Acha mimi nijaribu. Ikabidi kwanza kwa jaribu nisomee kwanza. Kwa sababu kila kitu ukisomea kidogo ambacho nitapewa kule elimu, ningechanga ile ambayo mimi nayo nilivyocheza mpira itanisaidia. Yeah.
Sio, ilikuwa 2000 na ngapi?
Ilikuwa 2024 hapa.
24 tu nyuma nyuma.
24 hapa kabisa.
Mwaka jana tu.
Mwaka jana.
Awamu ya kwanza tukafika mpaka finali.
Yeah.
Tuseme kocha una bahati.
Basi inachangia ndio najua nini?
Yeah.
Tengine najua ufundi nao unachangia, japo kile kidogo ambacho mimi ninacho kinacho ndani ya kichwa changu. Na wale ambao nawapa maelekezo wanakifuata, ndio kinanisaidia sana. Japokuwa nawapa maelekezo ni madogo sana, ni machache, lakini wanakifanyia kazi na wanajuhudi. Nikiwaambia fanya hivi wanafanya, fanya hivi wanafanya, ndio wanatusaidia. Ya, umoja ni nani? Ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Ya, ndio.
Vipi ulivyoingia kwenye club labda ya Regideso Bito, ulikuta makocha ni wangapi labda?
Nilikuta kocha mimi kipindi kuja Regideso nilikuwa kocha wawili, na mwenzangu ambaye alitangulia mbele yangu alikuwa anaitwa Yapi. Ndio alikuwa kocha wa Regideso, ana muda sana alikuwa hapa. Lakini baada ya msimu kuisha tuliotolewa 16 na KM Tetezi. Baada kwanza hii ligi akawa ameacha. Yeye sema mimi nimeacha nipata timu nyingine ya kwenda kufundisha, akaenda LN Sport. Nikaona basi poa, so basi mimi nijaribu mimi bahati yangu kwanza, mimi nibaki mwenyewe kama nitafaulu ama vipi. Kweli nikajaribu nianze mazoezi, naandae vijana, nawape nani motisha hapa na pale. Iwa ile ilitokea zamani tuachane nayo kwa sababu hapa tunaanza na mimi ni mpya. Na kama mimi ni mpya, nataka nionyeshe kama upya wangu mimi unafanikiwa hapo baadaye. Na kule nilipotoka kule, wachukua jamaa huko alipotoka aliacha pengo. Na huko anapoelekea atafanya vizuri. Mimi kweli mpaka sasa hivi London Cup hivi nanihitaji sana. Ya, yani kwa sababu nakumbuka wema wangu na vitu nilifanya mpaka nifika huko tena huko nilifanya vitu vizuri, inabidi wanihitaji sana.
Wanahitaji sana. Hivi kocha, ni mbinu ambayo unazitumia sana labda mpaka ufike mafinali? Maana umesema kwa mara pili kufika finali. Afu hii hapa ni mara ya kwanza kuingia kwenye Regideso na ukafika mpaka finali.
Unajua kwenye mpira inatakiwa mbinu ziwe nyingi kwa sababu tuna game nyingi tunacheza humu. Na mbinu za kuchezesha wachezaji ni mbinu nyingi. Kuna 4-4-2, kuna 3-4-4, kuna 2-4-4, kuna 3-4-3, kuna 4-1-4-1. Yaani mfumo ni mingi sana kuchezesha. Kwa hiyo natakiwa sasa na mbinu ile timu sana ambayo tutakutana nayo. Kwa sababu tena timu sana ambayo inaweza inajua, natakiwa ujipange vizuri. Sasa mimi muda mwingi kipindi cha kwanza huwa naambia wachezaji wangu tu, hawa jamaa watakuja na ile kasi na shauku sana, nataka tufunge haraka haraka. Kwa hiyo inabidi tutulie kwanza, tuwasome mbinu zao wachezaji na mfumo wao uko vipi. Tukiwaweza tu dakika 30 tukiona wanacheza hivi, sisi nao sasa tunabadili sasa. Na mimi ninapobadilisha sasa mfumo wangu ambao nilianza nao tofauti na mfumo mwingine, napata matokeo mazuri. Kwa sababu nikiangalia mechi mimi na Club United nilifanya hivyo, ikabidi nibadilishe mfumo. Nilibadilisha tukapata goli dakika 90, ilikuwa hatua 8 hiyo, kadi finali. Tulifika hatua ya nusu finali sisi na SD, naye ikawa hivyo hivyo, nikaona tukacheza mbinu, nikaona hawa jamaa hapa wataniweza. Kwa sababu nikienda mimi mbinu ambayo wanacheza wao nitafeli. Acha nibadili. Nibadili tena Mungu akanisaidia. Hii dakika 80 na 83 nikapata bao lingine. Kwa hiyo mimi nimecheza mechi kama mbili hivi, sijafika kwenye mikwaju ya penalty, hapana. Natamani sana hata mechi ya final. Sifikiri kama nitafika kwenye mikwaju ya penalty. Kwa sababu mechi yangu naiamini, wachezaji wangu nawaamini wapo vizuri, vijana wanajituma sana. Ningeomba tu timu R1 ijipange sana kufuatana na sidhani kama hii kombe itachukuliwa. Kombe lazima ingie kwa timu ya Regideso na ni lazima, yani hiyo ni amri, sio shoot. Yaani kitu ambacho kimepangwa kitakuwa ni hivyo hivyo. Lazima kabisa. Maana nimeshawekea mkono wa baraka na familia pamoja na kijiji kizima. Kama kitu kiingie huko.
Oh, mimi nasikia raha kusikia hivyo maana mimi sio shabiki, lakini unajua moja wapo mchezo ambao nimeuona mpaka hatua hii hapa Regideso amefika hatua kubwa ambayo tulikuwa hatutegemei. Vipi kwa sababu umesema kuwa lazima R1 wajipange, kuna mfumo ambao unawaandalia nini ama?
Ya, mimi kwa sasa hivi ni kombora ambayo naandaa sasa, kwa maana hapa tulipoanza ni padogo, sasa tufanye kitu kikubwa ambacho mtu atasema kweli ile timu tulikuwa tunawafikiria sasa hivi tofauti. Sasa tuweke historia, kwa maana hii timu ya Regideso imefundishwa na makocha wengi wazuri sana. Hata huyu mheshimiwa mwenyekiti Abeki Mayele aliye kocha wa Regideso. Ya, kocha Mateso, Aimable, kocha ule Abala Mki, makocha wengi tu walifundisha timu ya Regideso. Na mimi sijisifu eti mimi ndo najua zaidi kuliko wao, hapana. Ni juhudi zangu mimi kufuatilia makocha wakubwa ambao walikuwa wamenitangulia, kuwasoma mbinu zao zilikuwaje, akili yao ilikuwaje, maana mimi mpaka nimefika muda huu. Yeah.
Unajua kama chanzo ni nini mpaka afikie kwanza kutoka toka, labda anafanya ukocha, anaelekeza wachezaji alafu baada hapo anatoka?
Ya, kwenye ukocha kuna changamoto nyingi sana. Hata mafamilia nyumbani, unaweza kuwa na watoto wako lakini wengi hawatakuwa wanakueleza ukifanya hivi, hawatakuwa wanakifuata. Kila mtu anafuata mambo yake anategemea hiyo. Lakini sasa hivi vijana nimewaelekeza vingi sana. Kwa hiyo watu hata kugombana manyumbani kwa sababu mpaka mimi nawaambia nyinyi, mchezaji kama mchezaji akitaka kuonekana ni mzuri, fanya vizuri. Wewe fanya bidii ya mazoezi, fanya nini kile utakuwa mchezaji mzuri. Lakini so wewe muda wa mechi baada ya wiki moja unafanya siku mbili tatu unacheza mechi, hautafanya chochote kile. Lakini ukijituma utaweza. Ndio maana mimi nawaambiaga siku moja wachezaji wetu wa hiki kipindi wenyewe hawapendi mpira kama sisi wa zamani. Katika sisi kipindi cha mpira mimi zamani. Mimi kuna kipindi timu yangu ya Rashid tulikuwa tunasomba hadi unga store vyakula ili tupate hela. Unaona? Tafuta watu matofali.
Tunaenda porini unani kata nyasi, mianzi, tupate hela tusaidie ile timu fanye pata pesa chakula, hata kuna jezi hizi. Lakini sasa wao siku hizi kama ni kiatu wanunuliwa, jezi wanapewa jezi kila mtu mechi na jezi mpya, vyakula ndio kama kawaida, pesa hizi kawaida wanatumiwa, lakini hawapendi mpira. Vitu vingi nawaambiaga sana mbadilike. Sisi kama hii kipindi hiki ndio tunacheza sisi mpira. Sisi tulikuwa vizuri sana. Lakini nyinyi kwa sababu mnapata vitu vya bure, mnaona kama vile kawaida. Na mchezaji huwa anatafutia namba peke yake. Kwa hiyo sana vijana huwa wanaelewa, wanasikiliza, wanaona kweli wanachokiongea kipo sahihi. Kwa hiyo tutajituma tu na bidii. Na finali hii hatutakuangusha. Kombe ni lazima tulete na heshima, lazima tukupe heshima. Na mimi natumai tuzo ile kocha bora hii lazima niichukue. Yaani lazima ni ya kwangu.
Lazima uchukue.
Kwa sababu labda utanionea, utaniwekea fitina, lakini kwa sababu nilichokifanya kila mtu anakiona. Sio kigeni kwa macho kwa umma, mashabiki na washabiki wa nani wa soka pamoja na macho watu vijana so geni sana kwa kila mtu anakiona, udogo kwa anachokifanya kipo sahihi. Na kitu kizuri ambacho watu wote walikifanya lakini hawakufika malengo. Yeah.
Sio. Vipi? Kocha wa RA Bingwa alituambia kuwa kwamba tuje kuambia kuwa uache mazoea. Yaani Regideso kwa sababu mshakucheza nao msimu mingi sana na lazima muende drone ama lazima umpige. Anatuambia tulete ujumbe kuwa uache mazoea. Unaweza kutenguaje kauli kama hiyo?
Ya, mimi niseme tu kocha wa RA ni rafiki yangu anaitwa Gaddafi. Tumechana naye mpira. Mimi kipindi mimi nacheza mpira, nilikutana na RA mara tatu. Mimi mwenyewe nilichana na RA. Mara kwanza mimi ndio niliwafunga bao mimi mwenyewe. Nikawatoa, ilikuwa mchujo kipindi ligi ya polisi jamii. Mechi ya pili tukakutana nusu finali mimi na Rawani hapo MA. Tena mimi ndio nikawafunga tena bao mimi mwenyewe. Nikawa nimewatoa kwenye mashindano. Na hii mara tatu tuka draw. Kwa hiyo mimi niseme tu sisi hatuna mazoea. Kwa sababu sisi ushindi ni pale pale. Ushindi ni ule ule. Sisi hatuendi kwenye mechi kwa sababu hawa jamaa muda wote kila muda tunawafungaga. Hamna, mimi sipo hivyo. Mimi na tuna nia ya kufunga, nifunge tu basi. Dakika 90 zangu zienee, dakika 90 nifunge basi. Yeye kama anasubiria matuta, hiyo ni ya kwake. Ila mimi nasema penalty ni ya kwake, ila mimi dakika 90 za kwangu.
Oho.
Yeah.
Kwa kama anatumia anasubiri penalty ni vya kwake.
Yeye amefeli kabisa. Mimi penalty sifiki huko.
Iweje ikitokea mnafika penalty?
Baba mimi sifikiri. Na sizaa labda ni matokeo ya soka, lakini kisa ninavyojimimi najielewa na wachezaji wangu. Hatufiki mikojo ya penalty.
Au sio? Kila kitu lazima utabiri. Vipi unatabiria kwa final lazima mchape goli ngapi?
Mimi naomba moja tu, mimi sitaki kuaibisha sana maana majirani, ndugu zetu zote zone moja, zone ya sita. Goli moja tu basi naridhisha.
Yeah. Da, oa, fans hivi mnasikia lakini hapo kunahitajika goli moja kwa ajili ya finali. Vipi? Watu wengine wanajiuliza kuwa finali itakuwa lini na kila mtu hajui kuwa finali itafanyika lini. Kama kocha unategemea finali itakuwa tarehe ngapi na siku gani?
Ya, swala la finali hapo ndio ina changamoto kwa maana tunafikiria tuliwaambiwa majuzi kati hapo kwamba finali itakuwa Jumapili wiki hii. Lakini kuna wengine wanasikia Jumapili wiki ijayo. Sasa haijakuwa na ratiba ambayo ipo imekamilika. Tunasubiria muda wote tupate. Si hata watuletee barua leo. Kesho Alhamisi mechi, sisi tupo tayari tutacheza. Yaani tumejipanga muda wote ule. Tumeshindi wanajeshi muda wote ule vita kitumokea tu tunaingia mjengoni.
Je, ukitangulia mmoja wapo wa wachezaji ambao wako majeruhi nini?
Majeruhi mimi sina majeruhi.
Ya, pia kwenye masuala ya uchawi nini umejipanga ama?
Masuala ya uchawi sio sana sana kivile, ama tutegemee sana uchawi kwa sababu tunategemea sio nguvu zetu wachezaji. Uchawi ni vitu vingi tofauti sana, maana uchawi nikiangalia kwenye mpira mimi 100% ya mpira. Mimi uchawi napata asilimia kama 5 tu. 95 wote mchezaji mwenyewe mazoezi yake.
Sio.
Ndio.
Unaweza kuambia nini mashabiki labda wa Regideso kuhusiana na finali na wajipangaje kwanza?
Mashabiki naomba tu wafike kwa wingi kwa sababu ile ni la kwetu. Ile tunabeba kabisa. Ile dharau zote yaani timu yangu imeshazaurika sana. Kama ni dharau imeshazaurika sana Regideso. Kwa hiyo sasa hivi tuonyeshe kila kambi kama sisi tunaweza. Maana japo hata kama walikuwepo wazuri nyuma walishindwa kuchukua, lakini sisi tutachukua. Kwa hiyo hapa mashabiki nguvu kwamba siku ya mechi wachomoke wote. Wao msibaki hata mtu. Kama tubaki wazee wabaki vijana wote waende kuangalia mechi. Lazima ushindi lazima tutakuja nao nyumbani. Yeah.
Asante sana.
Okay, poa.
Bwana uliko nami Sova Jara Mr. Kablani Kadogo. Nilikuwa na kocha hapa kupiga naye story kuhusiana na masuala final. Najua moja wapo vitu vingi ambavyo tulikuwa tunajiuliza lakini umevifahamu kupitia kwa kocha. Mimi naitwa Sova Jara Mr. Kablani Kadogo. Nyuma kamera ni Mwanangu Faida. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, tunashika comment pale chini utakuwa umetisha zaidi. Tuonane duniani. Chao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.